Kaka Samuel Onesmo, jaribu kujiunmute tafadhali na kuruhusu. Tupe experience yako kwa dakika moja.
Mnaniona kweli?
Hapo tunakuona vizuri kabisa. Karibu.
Asante sana Mr. Fred.
Ndio.
Kwanza niseme tu istilahi ya AI
Ndio.
ilikuwa ni tishio kwangu kwanza, lakini baada ya kuambiwa nataka kufundishwa AI
Ndio.
ilinitia shauku kubwa sana
Ndio.
ili niweze kujua huyo jamaa ni nani, maana kimsingi tulikuwa tunaona kama ni shetani fulani hivyo wale tunaomwamini Mungu kwamba sasa ili shetani ni hatari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niliingia kwenye mafunzo yale nikiwa na shauku kubwa sana.
Ndio.
Nilipata kuijua kwanza,
Ndio.
na kwa hiyo ilinipa mwelekeo mpya wa kujua huyu AI ni nani na anafanya kazi vipi.
Ndio. Ndio.
Kumbe ni dude fulani ambalo ni la muhimu sana kuwa nalo
Ndio.
katika maisha yetu na hata katika shughuli zetu za kila siku.
Hakika.
Kwa hiyo nashukuru sana, nimejifunza. Mimi sikuwa na wakati mzuri wa kujifunza, lakini niwapata mawili makubwa,
Ndio.
ni kutunga kitabu,
Vizuri.
na nimeshakuwa na kitabu tayari kwa siku moja tu, siku mbili hivi,
Oh. Oh. Tayari sasa. Ndio.
na imani kitakuwa na manufaa sana kwa watu wangu na mimi mwenyewe.
Ndio.
Lakini pia ni namna ya kurekodi video na kutengeneza tangazo kama ni la biashara na nini na nini kwa kutumia AI.
Ndio.
Natamani kupata zaidi, na kwa sababu kuna hilo darasa jipya,
Ndio, ndio.
nafikiri baada ya muda mrefu na mimi nitaweka jina langu
Ndio.
ili niweze kupata yaliyo mengi zaidi.
Karibu sana. Tunashukuru sana.
Nashukuru sana sana sana, asante.
Asante sana kaka Samuel kwa ushuhuda huo mzuri kabisa. Sasa unaweza ukazima mic, hiyo video kamera yako ili sasa tumuone anayefuata. Shukrani sana kaka Samuel kwa ushuhuda huo mzuri. Yeye alijiunga mahususi alikuwa anatamani kujua namna ya kuandika kitabu. Alikuwa ananiuliza uliza. Na kweli alipofika hiyo siku tayari kumbe mwenzetu ameshakamilisha kuandika kitabu. Kwa hiyo kwenye AI Mastery Pro huyo atakuwa mtu wa kwanza ambaye tutamsaidia kuandaa cover ya kitabu chake, matangazo na vitu vya msingi kama hivyo. Sasa ni zamu ya nani? Twende kwa nani anazungumza?
Halo, Beatus Unja,
Ndio, karibu.
asante. Mimi kwa upande wangu
Ndio.
nimefurahia sana hii fursa ya kujifunza kuhusu AI.
Ndio.
Kimsingi nilikuwa naitumia, lakini nilikuwa naitumia kwa masomo yangu niliyopata, ilikuwa kama kwangu kama Google tu, bali kwa jinsi nilivyokuwa naitumia.
Ndio. Ndio.
Lakini kupitia hili darasa ambalo tumekuwa pamoja kwa hizi takriban siku 10 na kitu, nimeongeza kitu kikubwa sana, ambapo kimsingi kuna mabadiliko kidogo kwenye utendaji wa kazi zangu ofisini kupitia AI.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana, mimi sio mwongeaji sana, lakini naamini hata kwenye hii darasa lijalo, kutokana na haya machache tumeongea hapa, nilikuwa kama na kutokana na kusema kweli, kutwa nzima tunakuwa na vurugu, nilikuwa nataka niishi hapa, lakini hapana, nishavutwa naendelea, nitajiunga na AI Pro.
Ndio. Haya. Shukrani sana.
Kwa hiyo tutaendelea kwa pamoja eh.
Sawa. Kwa hiyo tunaagana hapa ili tuendelee kushirikiana. Asante sana. Okay. Nani mwingine hapa hajazungumza?
Mimi mwalimu. Ah, kumbe bado.
Sawa, karibu. Karibu.
Mimi
Karibu, ndio.
asante sana mwalimu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umezaliwa duniani wewe mwalimu Fred Mo.
Amina. Ndio, asante sana.
Unajua walimu wako wengi, walimu tupo wengi, lakini sio kama Fred, sio Fred Ma, kwa sababu una moyo ambao umepitiliza. Mwalimu ambaye hana hasira, mwalimu ambaye muda wote yuko tayari kusaidia.
Ndio.
Wangekuwepo walimu kama wewe sijui wangapi hapa duniani, kungekuwa raha sana na hakuna mtu ambaye angefeli.
Oh, asante.
Unaona eh?
Ndio.
Ilifika mahali mpaka mwenyewe nilikuwa naona aibu hata ya kukuuliza, maana niona msumbufu, lakini bado ukawa unanitia moyo.
Ndio.
Kwanza nikushukuru sana kwa muda wako, kwa haya maarifa ambayo umetupa. Ni maarifa makubwa sana kwangu mimi. Najua sijafanya vizuri ambavyo nilipaswa, kwa sababu nilikuwa na majukumu mengi.
Ndio.
Wakati huo nilikuwa na darasa online, ndio maana wakati mwingine nachelewa, kwa hivyo nikawa siwezi.
Wewe ni kama Profesa Kitojo, mnafanana majukumu yenu hivyo hivyo na hivyo.
Nilikuwa na darasa alafu yalikuwa ni muda ule ule unaanza saa 2 na mimi na darasa linaanza saa 2 na kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine ilikuwa ni shida, ndio maana nimekuwa slow learner sana, lakini nikuhakikishie kwamba nikipata muda mimi nitakuwa mwanafunzi bora na sitaki kukuacha, nitaenda na wewe, na hata kama ungesema nirudie kwa hela nyingine nitarudia, ili tu nifike pale ambapo napotaka kufika.
Ndio. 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 Shukrani sana madam. Ndio.
Lingine nimekutana na marafiki wengine huku katika kundi wa marafiki wema. Kupata rafiki ni kitu ambacho ni cha gharama sana. Nimefurahi sana kwa kweli, na bado naendelea na hii hatua inayofuata. Sijui utanivutaje, nahitaji kama siku 2, yani solid 2 days niweze kutoka kule nilikokuwa nifike hapa ninapotaka, alafu niendelee hivyo.
Sawa basi, kwa kuwa tupo tutashirikiana, hakuna shida.
Asante sana mwalimu. Na naweza kusema mengi au nikakuandikia kitabu.
Shukrani sana madam.
Asante sana, nashukuru. Tuko pamoja.
Shukrani.
Yaani mpaka yani unapokwenda nipo, ulipo nipo.
Asante. Nashukuru sana kusikia hayo maneno ambayo yanatia moyo kwa kweli. Asante sana.
Ndio mwalimu. Asante sana.
Sasa dada Meke, hapana, subiri kidogo, wewe ni mgeni kidogo. Kaka Benjamin, wewe utakuwa wa mwisho. Yaani ukimaliza wewe ndo anakuja Profesa Kitojo. Ni kaka Alfred tayari, wewe utakuwa nafasi baadaye. Kaka Baltazari, karibu. Jan mute kwa dakika moja, tupe ushuhuda wako.
Asante.
Ndio.
Nanisikia?
Tunakusikia ila hatukuoni.
Sawa sawa. Mimi naomba mwanga wangu hauko vizuri sana, naomba mnisikie tu.
Sawa, tunakusikia vizuri.
Sawa. Kwa hiyo na mimi pia ni kwanza nikushukuru kwa kazi yako kubwa ambayo umeifanya ya kutupitisha katika hii teknolojia ambayo tulikuwa tunaisikia tu.
Ndio. Ndio.
Na mwanzo na mimi pia nilianza kuitumia, lakini ilikuwa sio kwa userious kama ambao naufanya sasa hivi baada ya kujifunza.
Ndio.
Kwa hiyo nimeanza kufanya kazi zangu ambazo zinarahisishwa na AI. Kwa hiyo kwa mfano mimi ni mwalimu, kwa hiyo inanisaidia katika kazi zangu, kwa mfano kuandaa content ambayo nafundisha wanafunzi, lakini pia ni mwandishi, naandika andika vitabu.
Ndio.
Kwa hiyo pia inanisaidia kwa mfano kutufundisha mambo ya kuandika vitabu.
Ndio.
Kwa hiyo nimeanza kuona kabisa jinsi gani kazi zangu zinarahisishwa kwa kutumia hiyo AI. Kwa hiyo na niahidi tu kwamba naendelea na nimeshajiunga, kwa hiyo tutakuwa wote mbele kwa mbele huko mpaka niwe master zaidi katika hii kitu.
Ndio. Ndio. Shukran sana sana kaka.
Kwa hiyo asante, asante sana.
Shukran sana. Huyo ni kaka Baltazari akitoa ushuhuda wake na tunaendelea naye na AI Mastery Pro. Asante sana. Sasa ni zamu ya kaka Laurent. Kaka Laurent, unmute tafadhali.
Halo.
Yes, tunakupata ila hatukuoni.
Moja, of course nashukuru sana kwa kupata fursa ya kupata mafunzo haya.
Ndio.
Ni mafunzo ambayo of course sikutarajia kwamba ningeweza kuyapata. Mimi ni mstaafu kwa miaka 3 iliyopita, lakini napenda kuandika.
Ndio.
Mimi ni mwandishi wa vitabu sasa hivi. Naandika vitabu na vingine vinatokana na experience ya mambo ambayo nimeyafanya nikiwa kazini.
Ndio.
Moja ya kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Siri za Kustaafu kwa Furaha. Nilivyopata fursa kujua kwamba kuna mafunzo ya AI inatolewa, nikaona kwamba naweza labda kuitumia AI ili niweze kuandika kwa uharaka zaidi, kwa sababu hiki kitabu nilikiandika karibu mwaka mzima, sababu nilikifanyia utafiti wa kutosha mkubwa tu ambao kuna marejeleo kama 46 hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa muda mrefu ili kuandika kitabu kizuri. Sasa through AI na jinsi nilivyojifunza sasa hivi, najua kabisa sasa kwamba nitakwenda speed na nitaandika vitabu vingi vya kutosha.
Hakika.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nakishukuru sana sana sana. Na katika mafunzo hii kuandaa muktasari ni kitu kimenifurahisha, muktasari pamoja na transcript.
Ndio.
Maelezo ya mazuri uliyotoa kuhusu kuandika kitabu imeniongezea nyama za kutosha katika ujuzi niliokuwa nao wa uandishi. Sasa naweza kuandika vizuri zaidi kwa kupitia AI.
Ndio.
Kikubwa changamoto ambazo zinatupata sisi ambao tayari tuko katika mafamilia na majukumu mengi,
Ndio.
huo ubize wa kazi. Tunakuwa bize sana wakati fulani, tunakimbizana kwamba hiyo saa 2 inatakiwa niingie kwenye kipindi wakati kuna mambo chungu nzima, kuna kitu kuna shirikisho kwenye hiki.
Ndio.
Wakati fulani unapigiwa simu unaikata ili usivuruge kipindi.
Ndio. Ni kweli.
Lakini hiyo ni changamoto ambazo tunapitia, lakini tunajitahidi kuziondoa ili tuweze kupata kile ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa ujumla na kushukuru kwa uvumilivu wako pamoja na uwezo wa kupokea changamoto na kuzijibu kwa wakati. Wakati fulani watu wengine wanakuwa wazito kitu kama hicho. Yaani akishatoka kwenye kipindi basi na umpati tena mpaka kipindi kingine. Sasa wewe umejitahidi sana na kushukuru kwa hiyo.
Ndio.
Lakini hata bei uliyotumia ilikuwa bei nzuri kwa fedha, na kwa sababu hiyo mimi napata nguvu ya kuingia kwenye AI Mastery.
Shukran sana. Ndio. AI Mastery Pro. Sawa, asante sana kaka Laurent.
Kesho mara ya kwanza. Nashukuru sana.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo tunaagana hapa ili tuendelee kushirikiana. Kaka James, ni kama ulikuwa kwenye akili yangu, nilikuwa nimepanga baada ya hapa ufuatie wewe. Kwa hiyo kaka James Lukindo, unaweza ukajiunmute ili uzungumze, alafu uendelee na kazi ambayo iko mbele yako. Karibu kaka James Lukindo.
Halo, habari?
Salama. Yes, tunakusikia na tunakuona.
Ya, nashukuru sana kaka Fredi.
Ndio.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao napenda sana kuandika.
Ndio.
Yaani nina vimakala vingi sana kwenye makaunta buku yangu mengi kama zaidi ya manne.
Ndio.
Sasa nilikuwa nimeshafikiria hivyo vitu nilivyoviandika, kwa sababu mmoja kati ya mentor wangu alishawahi kuniambia kwamba kama unapata changamoto ya kuandika kitabu, anza kuandika makala kwenye daftari, kwenye sehemu mbalimbali, wewe unaandika kwenye simu, kwenye nini, afu baadaye unaweza ukaja ukavichukua hivyo vimawazo ukaviunganisha vikawa kitabu.
Yes. Ndio.
Sasa basi nilipokuwa naandika hivyo, sasa nimeshafikia hatua natamani ni vile vitu niviweke kwenye kitabu, lakini kila nikitaka kuanza kufanya kitabu naona napata changamoto, mara nimerudia tena haya kile nilichokiandika nyuma nakuja nakirudia tena mbele, au kitu nakuja kusoma nakuta nimerudia zaidi ya mara nne kitu cha aina moja.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nikaja kupata changamoto, nakata tamaa, naanza tena upya, nakata tamaa, naanza tena upya. Kwa hiyo nikawa na kiu sana, nilikuwa nimeshasikia kwamba unaweza ukaandika kitabu kwa kutumia AI.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikawa na kiu sana ya kuanza kuandika kwa kutumia AI, nikiwa naamini kwamba itanirahisishia na itanifikisha mbali zaidi.
Ndio.
Kitu kingine ilikuwa kinanipa changamoto kubwa ni namna ya kutengeneza matangazo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimesha control kutengeneza matangazo, natengeneza tangazo langu mwenyewe na hata nimesha kutumia, na kuna mtu mwenyewe pia ashaniambia ile umetengenezaje, nikamwambia lete kiasi kidogo nikutengenezee na hela ya sabuni.
Yeah. Vizuri kabisa, ndio.
Kwa hivyo nashukuru sana na nitaendelea kuwa karibu na wewe.
Ndio.
Kusema kweli, umenivusha kwa kiwango kikubwa, yani kutoka sehemu moja mpaka sasa hivi najiona niko mbali zaidi, nimetoka Manyo nimeenda auto.
Oh, asante.
Kwa hivyo nashukuru sana ndugu zangu ambao tumeshirikiana kusoma, tumesoma kwa ushirikiano vizuri. Kuna watu nilikuwa nawauliza maswali ambao walikuwa wanaonyesha kuelewa haraka, nilikuwa nawafuata inbox na wauliza, nao walikuwa wanaonyesha ushirikiano na nijibu.
Ndio.
Na wewe mwenyewe nilikuwa nakufuata inbox na kuuliza, ulikuwa unaonyesha ushirikiano na nijibu. Mimi kusema ukweli nimefurahi sana, na sasa hivi kusema kweli hata posti zangu za status na TikTok watu wananifuata wananiuliza, japokuwa sijaweza kutengeneza ile video, lakini yale matangazo tu ambayo natengeneza ni maandishi ya kisasa, watu wananifuata wananiuliza hii yani nimebadilika.
Ndio. Ndio. Kuna namna fulani imebadilika.
Mtu anaona kabisa sasa hivi huyu mtu amekuwa pro, kumbe bado sijajiunga na pro.
Ndio.
Kwa hiyo kusema kweli nashukuru sana, Mungu akubariki, na wazo lilikuwa ni zuri sana, umetengeneza wazo vizuri sana.
Asante sana. Shukrani sana.
Kwa hiyo nashukuru.
Asante. Asante sana.
Kwa sasa hivi nimeweka
Ndio.
kitabu changu ambacho nakiita Ujenzi Makini. Tangu tulivyoanza tu siku ya kwanza ulivyosema unaweza ukaandika, ulikuwa ndo hujafikia kwenye pointi ya kusema, ulikuwa bado hujafikia kwenye kufundisha kuandika kitabu, lakini ukagusia tu kidogo jinsi ya pale kuna siku ulikuwa umeanza kugusia kama siku ya tatu hivyo ukagusia, afu ukasema point bado hatujafikia.
Ndio. Jinsi ya kuandika kitabu. Ya, niliweka ya mwisho makusudi.
Mimi pale pale kile ulichokisema nikaanza kufanya kazi. Nimeweza kuandika kitabu changu kidogo tu kinaitwa Ujenzi Makini kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanataka kujenga lakini hawajui waanzie wapi, kuhusu changamoto za fedha, changamoto za ujenzi na changamoto mbalimbali za mafundi.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru,
Vizuri sana. Asante sana.
asante sana.
Shukran sana kaka James Lukindo kwa ushuhuda wako huo mzuri sana. Nakushukuru sana. Mama yangu Dr. Mwanahija, na kwa unmute tafadhali, sijakusikia siku nyingi. Dr. Mwanahija Ali Juma, karibu.
Asante mwalimu. Habari za jioni.
Salama madam za Zanzibar.
Nzuri, naitwa Dr. Mwanahija, katibu mtendaji Baraza la Kiswahili la Zanzibar.
Ndio.
Nimejiunga na mafunzo haya baada ya kuona tangazo tu na nikapendelea kujiunga na mwalimu. Nafikiri nimeona nimelipa mapema ili niweze kusoma hili darasa, ingawa nimesoma kwa changamoto kubwa na mambo ya kimtandao, lakini na shughuli zangu mie binafsi, lakini nimefaidika, nashukuru.
Ndio. Ndio.
Nimejifunza na ndio maana nikamleta IT wangu wajifunze, baadaye tusaidiane.
Ndio.
Na ndio umeona pale kwenye prompt nimemsajili yeye, kwa sababu naona mimi muda wangu ni mdogo sana, lakini mafunzo nayatamani sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nakushukuru mwalimu, umetufumbua macho.
Ndio.
Teknolojia hii ya akili unde, sisi tunaita akili unde
Ndio.
na wengine wanaita akili bandia na wengine wanaita akili mnemba.
Ndio. Ndio.
Ni teknolojia nzuri ambayo inatusaidia katika kupata maarifa mbalimbali.
Ndio.
Mimi nimekuwa naitumia hata kwa njia ya WhatsApp na wakati mwingine natumia kama kwa ile njia nyingine, lakini kama alivyosema wenzangu, nilikuwa siitumii kiukubwa zaidi kama ulivyotufahamisha wewe.
Ndio.
Nilikuwa natamani nijue mambo mengi kuhusiana na akili unde na matumizi yake na teknolojia yake inavyoendelea kuimarika, lakini nimejifunza zaidi, nashukuru, na nitaendelea kujifunza, lakini nikipata shida nitakutafuta, nitahitaji msaada wako.
Ndio. Karibu muda wote. Karibu sana mama.
Nawaambia wenzangu wote, karibuni Zanzibar. Baraza la Kiswahili tunashughulikia masuala ya matumizi ya lugha na maendeleo yake, na mara nyingi huwa tuna vishughuli vya hapa na pale.
Ndio.
Tuna maadhimisho ya siku ya Kiswahili kila Julai 7, lakini tuna kongamano kila mwaka Disemba. Kwa hiyo karibuni ndugu zangu popote mlipo, Kiswahili ni chetu na sote tunakielewa. Na kushukuru mwalimu, umetufundisha kwa lugha ya Kiswahili. Nimeona umefanya jambo zuri sana sana sana, kwa sababu tumepata kuelewa.
Asante kwa kweli. Shukrani. Ndio.
Nakushukuru, asante sana.
Asante sana Madam Dr. Mwanahija kwa maneno yako mazuri kabisa. Asante. Sasa ni zamu ya kaka yangu bana. Wewe kaka yangu umenisumbua sana. Kaka Kasuka, hebu jiunmute kwanza hapo tuongee kidogo. Una uzoefu gani kwenye haya mafunzo?
Ndio,
Karibu kaka.
asante. Kwanza awali ya yote nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kuanzia mwanzo wa mafunzo mpaka leo tunaenda kuhitimisha.
Ndio. Ndio.
Kweli ni vitu vingi sana ambavyo niseme tu kwa upande wangu nimefaidi kutoka kwenye mafunzo haya, na mpaka sasa hivi maanake naanza kuviona application yake katika maisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nitoe tu shukrani zangu za dhati kwa mafunzo haya, na nikutakia tu kila la heri kwa wale ambao tutafaidika kwenda kwenye mafunzo ya AI Mastery,
Ndio.
ikiwezekana maanake tukaelewe zaidi ya hapa ambapo tumeishia kwa hapa. Kwa uzoefu ambao tumeupata kwa hapa maanake tukauunganishe tu ili maanake tuweze kujifunza kwa ustadi wa hali ya juu sana.
Shukran sana kaka Kasuka.
Ndio, ndio.
Shukran sana. Yes, dada Mek, najaribu kukuunmute. Kama unanipata?
Halo,
Naam, naam, karibu.
habari zenu?
Sisi tuko salama, wengine wakitikia hawezi kusikika kwa sababu nimewamute.
Ah, hamna shida, hongereni sana.
Asante.
Shuhuda ni nyingi, ni nzuri, ni tamu and hongereni sana na Fred aki hongera sana sana sana.
Asante.
My experience ya hii wiki na nusu, actually wiki na nusu ambayo tumesoma hii kitu, nimepata uelewa zaidi.
Ndio.
Ni kitu ambacho nimekuwa nikikifuatilia, nafikiri tulishaongea pembeni again.
Ndio.
Kuanzia 2022 nimeanza kutumia na sana sana kwenye ChatGPT kuandika vitabu, namna kuiprompt na vitu kama hivyo, lakini bado kuna vitu kwenye kuprompt kwenye upande wa vitabu nimejifunza ulivyofanya hili darasa la last week.
Ndio.
Halafu kuna upande wa images ambayo nilikuwa nashindwa namna kuprompt kwenye kutengeneza image yangu mimi mwenyewe, Let's say family portrait ile nilikutumia wiki ile iliyopita, kwamba kutumia picha yangu alafu nimwambie nitengenezee picha yangu nikiwa kwenye mazingira fulani.
Ndio. Ndio.
Hiyo nilikuwa nashindwa kufanya hivyo, lakini images nilikuwa najaribu kuprompt inaniletea, of course not fine pictures za zile ambazo nilikuwa nazitaka kutokana na kwenda kwenye images kwa sababu nafanyia kazi images kutokana na kazi zangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo imenipa uelewa zaidi.
Ndio.
Na kitu ingine kwenye mambo ya scripting in a sense kwamba kumwambia anitengenezee script ya tangazo.
Ndio.
Hiyo pia nimejifunza kwangu mimi, nina uwezo wa kumwambia nifanyie script ya hata movie nzima. Kwa hiyo kwa sababu ni area yangu, kwa hiyo hiyo imekuwa vizuri, nashukuru.
Yeah.
Lakini pia kwenye masuala yangu ya matangazo
Mapishi. Okay, matangazo.
yale matangazo ya nani, kwa ajili ya yale madogo madogo kwenye video. Sasa kile kipengele kidogo nimekwama.
Ndio. Ndio.
Najua tumesharudia tena, lakini nimekwama. Sema tu nakuwa sijakuwa na utulivu kwa sababu nakuwa na vipengele vingine ambavyo kwa in between darasa and in between kufanya vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo akili na process vitu vingi at the same time. Lakini nitaendelea kufanyia mazoezi, nitakuwa nawakilisha. But nimejaribu kitabu, sijui kama nitapata muda wa kuipitia, japokuwa sivyo nilivyokuwa nataka kiwe. Hiyo nikasema ningekurudia ili nikuambie, lakini sikupata muda.
Karibu la.
But it is, asante sana. Lakini ni kitu ambacho kinafungua fahamu, especially sisi age go. Itaturahisishia kwenye utendaji wetu wa kazi, kwa sababu hata mimi kimekuwa kikinisaidia sana hata kwenye writing my proposals na vitu kama hivyo. Alafu unakuja unaingiza vitu vyako wewe mwenyewe na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na sasa hivi actually juzi ndio umenifungua macho, kumbe kama chat anafanya Kiswahili, unaona, kwa sababu nilikotokea ilikuwa ni English tu peke yake na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo just that last week ndio nijua kwamba hata Kiswahili anafanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niko tayari kujifunza zaidi, lakini mpaka sasa hivi imeniwezesha kupata uelewa wa vitu fulani ambavyo vitaniwezesha katika uandaaji wa makala zangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo asante sana, lakini najua huku pembeni huku mimi nawe hatujamalizana bado.
Shukrani. Ndio. Sawa, hakuna shida, karibu.
Thank you so much.
Asante. Okay, damani nashukuru sana. Kuna watu bado hawajazungumza. Sasa kaka Benjamin hatuwezi kulala hujazungumza. Sasa tutaenda kupumzika kwa dakika moja, alafu tukirudi kaka Benjamin, then kaka Kimbe na kaka Mlelema. Yes, mta share experience zenu kwa dakika moja, alafu tutamkaribisha mgeni rasmi then atusalimie, alafu then tukapumzike. Tutakutana tena hiyo kesho. Kwa hiyo kwa sasa tukanywe tena maji, tutarudi hapa the coming session tutakuwa ndani, tutamaliza ndani ya dakika 15 tu. Kwa hiyo tunao hawa watatu wanne watatoa shuhuda zao ndani ya dakika moja moja, then tutamkaribisha profesa, then atamaliza, then tutaagana. Kwa hiyo tukirudi hapa, naomba turudi wote, lakini itachukua dakika 15 zinatutosha. Asante.